Mambo vipi mdau? Kama wewe ni mmoja kati ya wale ambao huwa wanafuatilia comment za posti za matajiri wa mitandaoni, basi kuna kitu kimoja ambacho utakuwa umenotice. Matajiri wa mitandaoni wapi? Ni wale watu ambao huwa wanasema wenyewe wanawapa motisha watu kutafuta hela. Unakuta wanasema tafuta hela, si acha uvivu na nini. Kuna kauli huwa wanatoaga nyingine zinakuwa sio nzuri, lakini kwa kigezo kwamba wao wana motivate watu watafute hela. Sasa ukipitia katika zile comment utakuta kuna baadhi ya watu wanaachaga comment zao ambazo ni za uchungu na inawezekana kuwa zina uhalisia ndani yake, kwamba wanasema hata sisi huwa tunapambana sana, hata sisi tunatafuta hela, tunafanya kazi kwa bidii, lakini hatupati hizo hela mlizokuwa nazo nyinyi. Sasa tofauti yetu ni nini? Au wengine huwa wanaenda mbali na kusema labda wakati wao, wakati wa Mungu haujafika, ndio maana wanakuwa hawana hela, lakini wanatamani sana kufikia mafanikio kama ambayo matajiri wa mitandaoni wanayo. So leo nataka nikupe siri nyuma yake kwamba kwa nini kunakuwa na hii tofauti au maarifa ambayo unatakiwa ujue. Siku zote unapoona mtu fulani ana perform kwenye sekta yote, iwe kwenye elimu, iwe kwenye uchumi, iwe kama hivi kwenye maisha binafsi, kuliko wewe, jua kuna vitu vikubwa viwili. Vikubwa viwili, inawezekana vipo hata 100, lakini vikubwa viwili. Kitu cha kwanza, jua kabisa amekuzidi maarifa. Yaani kuna maarifa ambayo yeye anayo, wewe hauna. Ndio maana pengine mnafanya kazi moja au mnafanya biashara moja, lakini yeye anauza zaidi, wewe unauza kidogo, au yeye analipwa zaidi, wewe unalipwa kidogo. Umeona? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni maarifa, lakini kitu cha pili ni support system alionayo, au unaweza nikasema network alionayo, watu waliomzunguka, quality yao ikoje? Kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa anafanya graphics design hapa, ana wateja wake wanalipa 5,000 5,000, 2,000, wateja wale wanipunguzie. Kila bei ukimtajia, hata umtajie 1,000 atasema nipunguzie. Alafu kuna mwingine ambaye watu wamemzunguka yeye bwana ni watu ambao wanathamini kazi ya mtu, wanathamini kipaji cha mtu. Kwa hiyo akisema 15,000 wao wanalipa, hawaulizi mara mbili. Kwa hiyo watu wawili inawezekana wanafanya kazi moja, kila kitu kinafanana, lakini kutokana na aina ya watu wanaowazunguka basi wanajikuta kuna utofauti katika mapato. So leo nataka tufocus na jambo moja tu la maarifa, kwa sababu ndio jambo ambalo ni rahisi. Unajua kupata watu ambao wanaweza kukusupport na nini wakakubali vile ulivyo na labda kukuamini, inawezekana ikawa ngumu kidogo, lakini sehemu rahisi ya kuanzia ni maarifa yako mwenyewe. Kwa hiyo changamoto kubwa ya watu hao ambao huwa wana comment za kinyonge kwamba majira hayajafika au wanapambana lakini hawapati hizo fedha, ni kwamba wengi wao inawezekana ikawa ni 90% hawana maarifa namna ya kufika pale ambapo wale matajiri wetu wa mitandaoni wapo, au mtu yote aliyofanikiwa yupo. Kwa sababu gani? Watu wengi tumekumbwa na ujinga wa kupuuzia maarifa. Tunaamini tukishamaliza shule, tukishamaliza chuo, tukishavalishwa majoho na vile vikofia na tukapewa makaratasi kwamba tayari tuna degree fulani, basi tumemaliza kabisa. Unakuta mtu amemaliza chuo na miaka 5 mpaka sasa hivi, lakini hajawahi kuchukua kozi yoyote fupi, hata ndogo tu, hata ya wiki 2, kujifunza kitu kipya au kujiendeleza katika kile kitu ambacho amejifunza. Hata zile kozi za 5,000 5,000 za wiki moja za mapishi hajawahi kujifunza kabisa. Kwa sababu gani? Anaamini yeye ameshasoma, amemaliza. Umeona? Au mwingine tangu amemaliza labda kidato cha 6 miaka 8 10 iliyopita hajawahi kununua kitabu au kusoma kitabu kingine cha aina yoyote, ukiachana labda na kitabu cha dini. Umeona? Kwa unakuta maarifa ya namna ya kuongeza kile kipato alichonacho au kufikia ndoto zake hana, kiu anayo na moyo wa kupambana nao. Kila siku anaamka saa 6, labda anaamka saa 12 asubuhi, saa 11, analala saa 6 usiku, saa 7, lakini kwa kuwa anatumia maarifa yale yale kila siku, maana yake kunakuwa hamna mpenyo. Yaani kila siku, kila mwaka anakuwa anarudia vile vile. Yaani kama tangu mwaka 2020 yeye kipato chake kwa mwaka akipiga mahesabu kila kitu labda ni milioni 6. Kila mwaka ni milioni 6, haibadiliki. Kwa hiyo changamoto kubwa ya hawa watu sio kwamba wapambani, naamini wanapambana, karibu watu wote wanapambana, wapo wavivu, lakini watu wengi wanapambana. Watu wengi wanajitahidi kufanya kazi kwa bidii na uaminifu, lakini kinachokosekana nini? Maarifa. Na watu hawataki kusikia swala la kujifunza, watu hawataki kusikia swala la kusoma. Ndio maana hata ukiangalia posti za elimu mtandaoni, followers katika hizo akaunti, ukiangalia viewers au watu ambao wanajiengage na hizo account ni wachache mno. Kwa sababu gani? Watu wanaamini kile walichojifunza miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita ndio hicho hicho watakitumia kupata mapato makubwa leo, kupata mapato makubwa mwakani. Kwa hiyo changamoto yako kubwa mzee, kijana, binti, sio kwamba haupambani, sio kwamba wale wanakuambia upambane labda wao ni wanakuonea, ni uhalisia kwamba kweli unatakiwa upambane, lakini kivipi? Kuongeza maarifa, kwa sababu juhudi tayari unazo, lazima pia uwe na maarifa. Lazima pia uwe na maarifa. Ndio maana unaweza kuchukua mfano, kama mtu anaendesha gari ikakwama kwenye matope, kitu cha kwanza labda kama zile gari za 4x4 utakuta labda ana engage la 4 wheel drive, anajaribu, akiona gari bado imekataa, anajaribu labda kuweka mchanga kwenye tairi zile ili gari ipite. Akiona labda haifanyi kazi, anajaribu labda anaweka kibao, umeona, au baadaye wanakuja wanaleta gari nyingine wanaivuta wanaitoa. Kwa hiyo yale ni maarifa mbalimbali, lakini kama utakuwa wewe ni dereva wa kwamba gari imenasa kwenye tope na wewe kazi yako ni kukanyaga accelerator kuhakikisha gari inatoka, utaunguza clutch na gari itabaki hapo hapo, haitaenda kokote. Umeona? Na ndio maisha ya watu wengi yalivyo. Tutaki kujifunza, tunataka tu zile zile elimu tulizojifunza, maarifa tulionayo miaka 5 10 iliyopita ndio hayo tuyatumie kuendelea, kitu ambacho hakiwezekani. Matokeo yake unajifikisha miaka 40, amini 50, 60, umeshakuwa mzee, ndio unaanza kuhusia watu, bwana, kama upo kwenye miaka 20 hakikisha unajifunza. Kama uko, lakini wewe mwenyewe kufanya kwa sababu gani? Ndio ile umeshamaliza nguvu zote, ndio umepata maarifa. Lakini kumbe kuna shortcut unaweza kufanya. Unaweza sasa hivi wakati bado una nguvu ukatumia pesa kidogo kununua kozi, kununua vitabu, kujiunga na labda vyuo vidogo vidogo mbalimbali au ma mentors mbalimbali kwenye mitandao au hata unawafahamu wewe, ukatumia pesa kidogo ukapata elimu angali bado una nguvu, ukavichanganya alafu ukafikia mafanikio yako. Kwa hiyo kama wewe pia unafanya kazi, umeajiriwa hivi karibuni au bado ni mwanafunzi wa chuo unasoma, lakini unatarajia baada ya kumaliza chuo au ngazi yote ya elimu iliyopo unaenda kufanya kazi, basi kuna maarifa ya hapa unatakiwa ongeze. Kitabu cha Ajira Yangu Mafanikio Yangu kinapatikana sasa hivi, gharama yake ni kiasi cha shilingi 10,000 tu. Kitakusaidia namna ya kujua kwa nini kwanza umeajiriwa, kwa nini unafanya kazi, namna ya kutunza kazi yako, kwa sababu chuoni, I don't know, shuleni labda unafundishwa tu namna ya kufanya labda kazi unatakiwa hivi, kompyuta unafanya hivi, lakini hufundishi namna ya kutunza kazi yako, kwa sababu kule unaenda kuishi na watu, huendi kuishi na makaratasi peke yake, unaenda kuishi na watu. Je, utaishije na hao watu vizuri ili uweze kutimiza malengo yako, vitu ambavyo vinasababisha ukapoteza kazi, namna ya kujiandaa na hali hiyo, yani kila kitu kipo mwenye kitabu. Kwa kitabu ni shilingi 10,000 tu, unaweza ukaokoa fedha nyingi sana kwa kutumia 10,000 siku ya leo. Kwa kama unahitaji kitabu hiki, unaweza ukanitumia ujumbe kwenye WhatsApp, naweka namba hapo kwenye screen yako, unaweza ukanitumia ujumbe WhatsApp, nikakupa maelekezo namna ya kulipia kisha ukakipata. Au kama wewe ni mtaalamu wa kununua vitu online, unaweza taka tu Google search, una type pale Frank Mtwale Amazon. Ukisha type pale itakupeleka moja kwa moja kwenye page ya Amazon Kindle Book. Utaona kitabu changu pale cha Ajira Yangu Mafanikio Yangu ni $3.99. Unalipia pale, unaingiza taarifa zako za kadi za benki, unalipia kisha una download, unaanza kusoma sehemu yoyote. Mpaka sasa hivi kitabu kinapatikana katika mfumo wa PDF pekee. Kwa hiyo maana yake unaweza kusoma kwenye device yoyote ambayo ina support kufungua PDF mahali popote wakati wowote. Kwa kazi ni kwako, aidha upate maarifa sasa hivi, utumie nguvu ulizonazo kufanikiwa, au subiri upate maarifa kwa kutumia experience baada ya miaka 20 ukiwa nguvu zimeshaisha, ili uwe mtu wa usia, uwe mtu wa nasaha baadaye. Kazi ni kwako. Asante kwa kutazama mpaka hapa. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare ili watu wengine pia waweze kujua mtego uliopo au tofauti iliyopo kati ya wale ambao tunaona wameshatoboa na sisi ambao bado tunaendelea kupambana. Asante na mpaka wakati mwingine.